Umeoa mke hapendi ibada, waweza kumwacha? Sijui alikuwa umemwolea kwa lipe. Mke hapendi ibada, yaani wewe ukimwambia swali hataki, umwambia funga hataki, usitoke wazi hataki, si waweza kumwata hoyo? Ya lazima umwate. Sasa faida ya kuwa mke namna hiyo, faida gani wewe? Kuna siku utamkataza asizungumze na wanaume, asikwambia sitaki. Kuna mtu utamwambia usitembee na wanaume, atakwambia sitaki. Kiwa ameweza kuambia sitaki kuswali, maana yake sitaki kuzungumza na Mungu. Ataweza kukataa kuzungumza na mwanamke kiumbe huyo? Mtu asotaka kuzungumza na Mungu utaweza kumkataza asizungumze na kiumbe huyo? Si wa kuuliza, wafaa kuwa huyo yataka haraka haraka, tena mpige tatu kwa pamoja, mwambie kama ulikuwa una zaidi ningekuongeza. Ila tuligeuza sasa swala, mke ameolewa na mume hataki ibada, twendeni huku na huku, au sio? Si wewe umemuoa yeye, yeye hataki ibada, wewe utaata, au sio? Si ndio? Si talaka unayo wewe? Wewe umemuoa yeye, yeye hataki ibada, hataki kusikiliza, utafanya nini? Mke wako hataki kusikiliza, utafanya nini? Au utamnunulia zawadi? Kuna wengine ya akhi waogopa wake zao bwana. Omba Mungu sana ya akhi, kuna mambo ukisikia wewe huwezi kuamini. Wewe wajua kupekiswa waqii. Jamaa aliambiwa bwana, mke wako uko lodging na mwanamume. Akamwambia jamaa kaitia mikwara kweli kweli bwana. Mke wangu atanitambua. Akaenda paka lodging, ule mke ndo hutoka na ule mwanamume. Mke wangu mimi sikutaka kuja. Jamaa tu ananiambia, yani mnyonge wallahi mbele ya mke wake. Yani wewe wamuona mke wako live live yotoka hoteli na mwanamume na bado mke wangu usinione vibaya wala sikuja kwa dhamira mbaya. Khabithi al-amal. Yani wewe ulikuwa unataka dhamira mbaya uende nayo wapi? Hata huyu ni zaidi ya dayuthi. Yani wewe haja kuona live live mke wako yotoka guest na mwanamume kisha wamuomba msamaha, usinione vibaya wala usinikasirikie. La haula, jamani, tumuombe Mungu stara. Hatari bwana, hatari, hatari. Wewe wacheka, lakini ni mambo hatari. Utakaoombe Mungu, Mwenyezi Mungu akupe imani. Ni hatari, mapenzi ni kitu kibaya sana. Na usishangae, angalia, kuna swahaba haswali kuja kwa Mtume safari moja. Sikiza hichi kisa. Swahaba si masala ya ati ati. Tena mwambia Mtume msikitini, bwana, ya Rasulullah, inna mraati la taruddu yada lamisin, mke wangu harudishi mkono. Yani ukimwambia oe twenzetu twende, yani mtu yuaelezea hali yake mke wake yuko vipi kwa umuelezea Mtume tena clear. Just imagine wewe, mapenzi ni kitu kibaya. Mtume swalla sallam mwambia taliqha, muate huyo afai kuwa mke. Mwambia ya Rasulullah, inni uhibbuha, mimi nampenda, hufa. Mtume akamwambia kaa nao jala lako, ukufanyeni? Yeye hana neno, nende endapo mwisho wake atarudi kwangu. Basi ndo hawa muone mtu mke wake umpandisha majukwaa akateza mbele ya wanaume, akazungumza na wanaume, akapiga vigelegele mbele ya wanaume, kisha yeye huyo ati ni dume la kisawasawa. Uume si ala, uume ni ghera. Mani ala punda mbora kushinda sisi. Ghera, ghera. Mwana tete mume wake simba. Ndio simba lakini wa circus. Wamuyole simba circus ule ushikiwa kisimbo ruka, karuka. Ule nsimba si simba? Lakini nsimba akuchiwa ule. Simba huyo alikaramba mtu. Wewe simba nenda Savo kaangalie simba. Nenda Manyata, sio pale kulaje? Manyata. Nenda ila gari simame usiku kojoyo usikie. Sema hawa hawana neno. Utapata habari hawana neno. Si kila aitwa simba ni simba. Wengine ni simba, wengine kwa simba gazetini tu. Au simba umemwona kwenye TV atakufanya nini? Simba wa circus nimekwambia. Sio yule simba circus atazia na watoto. Weke wadude yao, ruka, karuka. Fanya yao, kafanya yao. Inama, kainama. Inua miguu, kainua.
Awe nenda mule muone simba, mwambie fanya yao, angalia ule ndiye simba, hataki kuingiliwa boma lake. Kwa hiyo mke hashiki taa, kick off, toe mbali, lakini mpe mawaidha, mnasihi, tumie watu wamzungumze naye. Usitumie watu kawatuma wanaume. Mtume babake, mtume ndugu yake, sio na friend wako. Oe bro, wajua wewe ndo rafiki yangu na kuamini, nitaka ukae na mke wangu. Khabithi, usimwamini. Angalia, hakuna kuaminiana kwa mke. Mwamini kwa gari, mpe gari, mwamini. Mpe nyumba kalale ikiwa mkeo hako, mwamini. Lakini mkeo usimwamini mtu. Siamini, tafadhali, tafadhali, utakuja juta. Usiamini mkeo. Mkeo si bidhaa bwana, ule ni mke. Sasa tumepata ni kinyume. Dume haliswali, pangine halifungi haswa, vuta bangi, hunwa tembo, yani yeye kila maovu yeye. Je, mke afanye nini? Mume tusimenena suluhisho, tukwambia mke wako ukiwa hataki kufanya ibada, au mke wako msagaji namba 1 ni yeye, hatoki kwa Wameru, mwate mwambie nenda kaolewe na wao. Hakuna kheri. Mwanamke ukimwona namna hiyo namna hiyo huwa ni hatari sana. Na si maana kwamba wasokula marungi mwema, lakini kule kwenda kula marungi nako mara nyingi huchangia. Hatuneni kila lao marungi ni mbaya, lakini huchangia. Sasa ni mume ni mbaya, mume mwenyewe ni mbaya, penda wanawake, mzinifu, huna ni hayo, hutumia tembo, hutumia drugs tofauti tofauti. Mke afanye nini? Mke afaa kuomba talaka, afaa, lakini mume, sikizeni Kiswahili vizuri, mume si jukumu la mke. Si umenifahamu hapa? Mke ni jukumu lako, lakini wewe si jukumu la mke wako. Wewe ukiwa huswali, mke wako hatakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, mbona mume wako alikuwa haswali? Mimi mume ya Rabbi, kuniambia mimi nimsimamie mume wangu. Mke hakuambiwa kabisa kukusimamia wewe. Vuta bangi, vuta tembo, kunwa tembo, usiswali kazini. Hakuambiwa mke akusimamie. Amekwambia ni nasaha, amekutangulizia. Ingawa mke waweza ukafanya yote asikwambie, ila ukioa. Ukioa hapo hakuna kusema si jukumu langu na wewe hata wanne. Hapo ndo jukumu lake usimama. Huoa haswali hamwambii kwamba si jukumu langu. Hafungi hamwambii si jukumu. Na akioa pia si jukumu lako la kumwambia. Pia skut sakit chop. Chembe cha wazungu shut a mouth, sio? Funga mdomo wako. Kama humwambii kuswali na akioa usimwambie. Kama humwambii kufunga na akioa usimwambie. Kama humwambii kutoa zaka na akioa usimwambie. Na kama humwambii kuata pombe na akioa usimwambie. Kwa hiyo mke, mume si jukumu la nani? La mke. We mume, wewe mke stahamili, we ngojea haki zako tu. Haki yeye na Mungu mwatana naye. Lakini wewe mwanamume ujue mke ni jukumu lako. Mke akiwa hajui kuswali utakwenda kuulizwa wewe. Hata kama yuwaswali lakini hajui, usiseme babake hakumsomesha, yankwisha na babake. Sasa si umemuoa wewe kila kitu. Mke wako hajua kuswali, hajui ni wewe. Mke wako hajui kujistiri, ni wewe. Mke wako hajui kusoma Qur'ani, ni wewe. Mke wako hajui namna ya kutoa zaka, ni wewe. Mke wako hajui namna ya kuhiji, ni wewe. Kila jambo sasa ni wewe. Kwa hiyo hakikisha mke wako ajua kufunga, asiwe kawa hula siku yeye uko kwenye hedhi, hako kwenye hedhi, na hufunga na yeye uko kwenye hedhi. Useme shauri yake kama babake hakumpeleka madrasa. Shauri yako wewe, shauri yako wewe ndio utakwenda kuulizwa. Tumefahamu ha? Nafikiri hapa tosha. Si tosha? Tosha. Naam.
Kuna kijana afanya kosa nyumbani,
Mpokee.